Mcfinely Healthcare iliyopewa kandarasi ya kujenga chumba kipya cha kuwalaza wafu katika hospitali ya rufaa ya Mbale katika kaunti ya Vihiga amejitokeza siku chache tu baada ya lango kuu lililokuwa linajengwa kuporomoka na kumuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine kadhaa. Jeremiah Kebwaro amesema lango hilo liliporomoka baada ya lori la kusafirisha mchanga kugonga mhimili uliokuwa unajengwa na mafundi wakachukulia kama mzaha. Mwanakandarasi huyo amejitetea kwa wakaguzi wa majengo na kusema kwamba majengo yake ya awali kikiwemo chumba kipya cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega katika kaunti jirani hakijapata makosa. Ripoti kamili itatolewa na wakaguzi wa mijengo hivi karibuni.
So they are saying it came and when it was reversing, it touched, it knocked the one of the columns. And I think that is the major cause we can say made the accident to happen. They have contacted me, they are doing investigations. I think the report should be out very soon so that from there we can comment. We have never experienced what we experience at Vihiga. We do schools, we do hospitals, we do mortuary. For example, mortuary, I can say because it's related with Vihiga, we have done Kakamega Funeral Parlor. It's over 100 body capacity, well done.
Na jopo la watu saba walio